Mama. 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 Mama.
Vipi wewe?
Ah, fresh fresh.
Fresh eh?
Ah, shikamoo.
Marahaba. Mbona kama umechanganyikiwa vipi?
Kichwa kama kinaniumauma.
Ndio kisufanya usende shule?
Najisikia vibaya.
Lakini ndugu yangu, ile division 2 nilioipata hata sijaitegemea. Nilikuwa natamani division 1.
Asa Shania, hiyo division 2 uliopata ujue ni alama nzuri tu. Angalau hata hiyo division 2 ambayo umeipata, mbona ni ufaulu mzuri tu.
Lakini mimi wazazi wangu hawajaniambia nipate hivyo, waliniambia tu nipate division 1.
Ni kweli. Hiyo 1 ambayo unaitaka, we mtihani ujao soma kwa bidii, hiyo 1 utaipata. Kama umeweza kuipata tu, kwa nini ushindwe kuipata 1?
Sawa. Mungu tu anisaidie.
We kikubwa soma tu kwa bidii basi, na si kinginevyo. Hiyo 1 utaipata. Ila kwa hiyo division 2 ambayo umeipata, we kubaliana nayo tu kwa sababu ni alama nzuri.
Hapa mbona siwaoni mna huzuni huzuni? Mbona una huzuni?
Sikutaka division 2 lakini ndo niloipata.
Ai. Yaani hapo umepata division 2, sema alhamdulillah. Mimi hapa sijapata division 2 wala division 1, sijui nini, sijapata. Na mwalimu pale akiingia darasani, jinsemeje? Yaani hata sielewi hata moja. Sijui mmenielewa?
Sasa wewe unakuwa uelewi kwa sababu wewe mwenyewe mambo mengi. Huku usome, huku umbea, utaelewa wapi?
Sio mambo mengi. Mmenikumbusha kwenye umbea. Mmesikia tetesi tetesi tu kuhusu Melina? Na nyinyi naye mpo mji gani?
Nice, ndio kuambie.
Maana ukosagi maneno.
Hujasikia nani? Melina sasa hivi shoga yangu yupo hapa. Hapo hamjaelewa?
Sasa yuko hapa nini? Hatukuelewi.
Sasa nyinyi wapoje? Hamjaelewa Melina ipo hapa. Melina ana mimba.
Ana mimba?
Sasa unauliza mara mbili wakati mimi nimekwambia hapo hapo.
We shufaa wewe.
Nini?
Punguza maneno hayo.
Sasa maneno gani? Si ana mimba.
Atakuwaje na mimba wakati yule mwanafunzi?
Kwa hiyo mwanafunzi ana mimba.
Shufaa, maneno yako yatakuja kukuponza wewe.
Nikoze vipi?
Punguza maneno hayo.
Uje dunia haina siri shoga yangu. Sasa kaa hapo hapo nyumbani, jibane bane kila wakati kusoma soma utakufuka macho.
Wewe dili na kusoma tu hapa shuleni, mambo ya umbea yaachie huko.
Hebu toka bana wewe, umbea umbea umbea, wewe usiongee basi shoga yangu ndio hivyo.
Eh?
Wewe Melina kaja tele hapo nyumbani kwao.
Kwa umbea shoga.
Umbea vipi? Msiongee.
Nawaona. Karibu Melina.
Nakuona. Jamani, kwaherini.
Walikuwa wanasemaje?
Namalizia nazopa ninasu hapa kwa.
Sasa unaenda wapi?
Nimesikia mama anasema Melina.
Utamweza huyu naye, achana naye.
Yule naye kazi yake kuongea tu. Vipi mwenzangu, mbona ulikopoonekani hapa shule?
Si unajua tena nyumbani kulitokea shida moja hivi. Lakini nashukuru Mungu mpaka hivi nimekuja shule, mimi na dada tumeisolve imekaa sawa.
Hamna tatizo lolote? Tuambie.
Melina, Melina, uko sawa?
Melina, una nini? Au una mimba? Melina, unaumwa?
Unaumwa au?
Siko poa. Unajisikia vibaya? Kaage.
Nenda kanywa hata maji basi kama unajisikia vibaya.
Ah, poa.
Tuondoke na
Makubwa. Tena makubwa.
Sawa. Shikamoo.
Shikamoo mama. Una heshima sana eti. Aya, wewe Shania kimekupata nini? Kimekupata nini kuweza kwenda naye shule wewe? Toka lini wewe akaenda shule Shania nakuuliza?
Sasa mama huyu anatakiwa kusoma. Anatakiwa asome na afikie malengo yake.
Toka lini akaenda shule nakuuliza? Hivi we mtoto wewe. Kwa wewe umekuwa mama mwenye nyumba humu ndani unapanga sheria, si ndio? Ndio nakuuliza, nilimpeleka mimi shule wewe? Wewe unajiamulia tu malengo yake. Wewe ndo mama humu ndani unajiamulia, si ndio? Pumbavu wewe. Njoo, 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 njoo. Sasa hivi. Peleka ndani. Fua hapa. Kaa ufue nakwambia.
Ukosea nini mamangu?
Ufue hizo nguo nakwambia. Unatakiwa ufue hizo nguo zitakate. Zitakate na alafu uje kupika humu ndani. Shule, shule. Una macho ya kusomea wewe? Nakuuliza, una macho ya kusomea wewe? Haya macho yanaona haya. Yanaona haya. Ala! Aya, fua, fua sasa hivi. Sio ulie, nataka ufue. Pumbavu wewe.
Mama, yaani unachomfanyia Walda ni unyanyasaji. Huu ni mlemavu wa macho. Yaani unachomfanyia ni unyanyasaji wa kijinsia. Walda kuwa mbovu wa macho si sababu ya kukosa elimu ya msingi. Inatakiwa aende shule. Kwa nini unamfanyia hivyo lakini?
Ni kweli mama, unachomfanyia Walda sio vizuri kabisa. Anatakiwa asome naye afikie malengo yake. Sasa kwa nini unamfanyia hivyo?
Kwa hiyo mlikaa kibunge chenu kunijadili, si ndio?
Sio kwamba tumekaa tunakujadili, lakini tunakwambia ukweli.
Ila mimi ni nani?
Wewe ni mama yetu.
Kwa hiyo kama mama yenu mmeniweka kibunge hapa kunisuta, si ndio?
Mama, imagine Walda ndio Shania. Yaani Shania umpeleke kwa mdogo wako akalelewe, halafu umfanyie haya unamfanyia Walda. Wewe ungejisikiaje? Sidhani kama ungejisikia vizuri. Hebu rudisha moyo nyuma, kuwa na moyo wa huruma. Mbovu wa macho bado unamnyanyasa. Huyu ni wa kuosha vyombo huyu? Huyu wa kupika? Ah, mamangu.
Mikono ana.
Mama, mimi sikudhani kama utakuwa na roho mbaya kiasi hicho. Sawa, wewe ni mzazi wangu, lakini ninachokwambia acha kumfanyia hivyo. Yaani kuachiwa mtoto ni uaminifu mmoja mkubwa sana. Sidhani kama mwenye mtoto akijua unamfanyia tukio kama hili anaweza akafurahi. Mimi ninachoomba Walda aende shule. Na naomba unisikilize kitu kimoja. Kama utaendelea na hili, mimi nitakuwa wa kwanza kukushtaki.
Nitapeleka malalamiko polisi.
Mmekuwa sasa, si ndio?
Mama, hata mimi namuunga mkono kaka Kikoti. Unavyomfanyia sio vizuri kabisa. Unamnyanyapaa, anatakiwa asome naye afikie malengo yake.
Oh. Tina wanajua unyanyasaji, unyanyasaji, unyanyapaa. Na toka hapa. Nikaa na simango simango na watoto wadogo mimi kwa sababu yako hapa.
Mama wake pumbavu anatafuta nyumbani. Sasa kilo kilo shikia tu shika vunja ndoa nyumbani. Ambia leta shida nyumbani. Yangu matatizo anaishi kwangu nyumbani. Tatizo moja yani kwangu nyumbani. Shida maisha kweli mzuri. Nyumbani. Mama yake atoka kilabuni. Sijalewa. Sema mtu amelewa. Hapana, aka sijalewa. Kiatu kijaribu ndoa. Tuba hapa sije kama guna ni kwangu walikaa tofauti. Kila kupambana upate unahangaika na maisha yake. Melina. Shikamoo. Nini nataka kunyima nini Melina wewe? Basi unapendeza. Yaani mtoto unasikia kwa mzuri. Angaa mikono imekuwa mizuri. Mtoto lae, wewe na wewe mzuri.
Wewe mwanaume wa aina gani wewe? Eh? Mwanaume
Mbele,
Yaani bora niishi bila mwanaume kuliko mwanaume kama wewe.
nimesema pesa bora nikalee pombe.
Unakesha vilabuni tu, mwanaume gani wewe? Yaani bora niishi bila mwanaume kuliko mwanaume.
What? Pumbavu. Mbwa. Mimi nali pesa zangu somesha mtoto wa kike mbwa. Mnakula ile pesa nisomeshe malaya.
Unamsomesha nani? Na katika mapesa natoa mwenyewe za kumsomesha mdogo wangu. Unamsomesha
Wow. Pumbavu. Nyoko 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 nyoko. Malaya huyo.
Sikutaki. Sikutaki mwanaume, kutakupiga.
Ndio kwamba nakupenda mbwa. Mnakula kwangu bure bure hapa wewe ananipea ni kwa timu.
Shania. Bisa kuhusu jibu langu.
Jibu gani?
Kwani kwambieje wewe?
Tena wewe ishi hapo hapo. Sitaki kunifuatilia kwenye maisha yangu. Nataka nisome nifikie malengo yangu. Sitaki mnifuatilie tena, naenda kawaambia nao wapumbavu wako. Sitaki.
Shania. Mbona kuumiza moyo wangu lakini? Naomba nakwambia kuhusu hali moja sasa.
Hivi unajua mimi nimejiwekea malengo gani mpaka uanze kunifuatilia? Sitaki unifuatilie. Na ukiendelea kunifuatilia, naenda kusema kwa madam. Sitaki unifuatilie. Ndio nishakwambia hivyo. Endelea sasa.
Wewe mume wangu. Mume wangu. Haya, unaenda wapi saa hizi?
Kutembea.
Hivi hayo mambo utayaacha lini?
Hivyo vitu unavyovifanya utaacha lini? Au utaelimika lini we mwanaume?
Vitu gani?
Unalewa mpaka unapoteza fahamu. Hivi ulichokifanya jana unakielewa?
Kitu gani?
Ndio pombe hiyo. Hasara yake hata uliyoyafanya bado huyakumbuki. Jana si umembaka shemeji yako Merina hapo nje hadharani.
Nimebaka?
Mimi nakuja kugombelezea, unanipiga, unanizalilisha mbele za watu.
We.
Kweli?
We, usivunje heshima. Mimi nikabaki mimi? Mimi nikabaki? Mimi? Haya, kwa kipi? Wewe umekosa kipi mpaka mimi nikabaki? Mimi nafanya na kubaka mimi? Unanivunjia mimi heshima?
Sio nakuvunjia heshima mume wangu, badilika. Hayo sio maisha, ni matumizi mabaya ya akili.
Unanitukana si ndio?
Sio nakutukana.
Mimi nimebaka muda gani? Saa ngapi? Mimi? Mimi nakubaka?
Kwa hiyo unajifanya uelewi.
Wewe kipi kimepungua kwako? Njoo, sogea, sogea. Sogea hapa, toka nikuone, toka, toka. Njoo. Toka hapa nikuone. Sogea hapa. Hebu zunguka nione. Zunguka. Mimi nikabaki. Kwa kipi chapungua wewe? Tafadhali bwana. Usikose heshima. Usivunje heshima. Niache nikatembee. Niache nikatafute vihela vya mboga mboga mke wako, sawa? Tafadhali usipende makelele asubuhi asubuhi, sawa?
Hela vya mboga mboga unaenda kulewa huko.
Nakulewa wapi? Mwanamke mzima umbea tu. Yeah, kulewa. Tulia nyumbani hapo.
Huyu mwanaume shetani.
Utajua wewe.
Shomela, kama nilivyokuambia hapo awali, naomba unikopeshe imani. Mimi nakupenda. Yaani mimi nakupenda tofauti na unavyofikiria wewe. Yaani naahidi mimi ukinipa imani, nitakutendea vitu vizuri sana zaidi ya vile unavyovipata kwa yule mume wako. Achana na yule mwanaume hakufai. Mwanaume gani yule? Mwanaume analewa pombe muda wote, ni mtu wa pombe. Hata maendeleo, mnafanya maendeleo gani kwa mtazamo wa yule mwanaume? Hebu nitazame mimi. Mimi ni mwanaume ninayofaa kuwa na wewe. Cha kwanza tunaendana. Lakini pia situmii pombe, yani mimi situmii aina yoyote ya kilevi. Yaani akili yangu ipo very simple. Na kuahidi nikiwa na wewe tutafanya mambo makubwa sana.
Sikiliza nikwambie. Mume wangu nimempenda mwenye hivyo hivyo jinsi alivyo. Awe mlevi, awe mvuta bangi, awe anakesha virabuni, awe anakesha baa, nimelizika naye hivyo hivyo kwa sababu ananitimizia haja zangu zote pamoja na ulevi wake. Sasa ulevi wake wewe unakuhusu nini mpaka unafikia hatua ya kuongelea? Wewe ongea yako yanayokuhusu, usimuongelee mume wangu.
Ni sawa.
Na ukitaka kutongoza, tongoza tu kistaili yako na sio kunipondea mume wangu. Yule ni mume wangu, nampenda, ananipenda pamoja na pombe zake, lakini ananijali. Sina hata siku moja nilolala na njaa.
Mimi najua lazima utamsifia, lakini muonekano wa yule mtu sio kama namuona mimi peke yangu, ni wengi wanaomuona. Ana mtazamo tofauti kwa watu hata ukimwangalia. Hebu niamini mimi, mimi nimekuahidi nitakupenda kwa dhati, nitakutimizia chochote unachokihitaji kwenye maisha yako. Mimi nipo tayari. Na nipo tayari kukuonyeshia upendo wa dhati. Yaani kila kitu unachokihitaji utakipata kwenye maisha yako.
Sawa, ila ngoja nifikirie.
Asante, nimefurahi sana kusikia jibu hilo. Lakini naomba tu at least jibu langu liwe na matumaini.
Ehe, ulikuwa unasemaje?
I have a thing to tell you.
Which thing?
About love. I love you. Very, very love.
Are you crazy?
No crazy, but the real.
So you love woman?
You.
Wewe nahisi hauko sawa. Hapa uko shuleni, halafu hapa shuleni hakuna mapenzi, sawa eh? Kama una shida na mapenzi, mapenzi kwenu, hapa shuleni ni masomo.
Rasha, elewa basi nakwambia. Mimi nakupenda eti.
Na ndio maana siku zote unapata zero kwenye mitihani yako, kwa sababu umekaa kichwani unawaza mapenzi tu, mapenzi tu. Hivi unashindwa kufikiria hata masomo?
Marasha, sasa ngwambie. Mimi sio kwamba sina akili au pata maziro, hamna. Hata kumtena ambao unafuata huko. Tegemea mimi hapa. Sawa eh? Tegemea mimi hapa. Yaani majibu yote nakupa mimi hapa.
Wewe mtihani uliopita umepata zero. Mimi nimepata division 3. Alafu leo uniambie eti mimi nikae na kutegemea wewe. Eh?
Marasha, bwana usifanye bwana, mimi nakupenda sana bwana.
Wewe unampenda nani? Umeenda umemtongoza Shania huko, ukafikiria kwamba mimi sitasikia, amekukataa. Umetoka kwake umekuja kwangu. Ukategemea mimi nitakukubali wewe. Eh? Don't forcing things. Okay? Yatakokuja kukutokea.
Marasha, love you.
Naomba usinifuatilie. Stay far.
Oh my God. Sasa kama wanafunzi wananikataa. Yes. Hapa ni kukomea kwa maadamu tu. Ndio kilichobakia. Ama chengine. Sasa ngoja.
Merina, wewe ni rafiki yetu. Hebu jaribu kubadilika basi. Hivi Kikoti anakulagai na nini wewe?
Unahangaika naye wa nini? Soma ufikie malengo yako. Achana naye Kikoti.
Mshamaliza?
Hivi nyinyi mnakaa kabisa mnamshauri huyu aachane na Kikoti. Kama ametaka maisha haya, mnamfanya nini? Simwache na maisha yake.
We naye.
Kama hapa shule kaja kufanya kazi hii. Na nyinyi mmezidi vilopolopo, mwache, si mkuja kufanya kazi hii shule.
Unasemaje?
Fanya.
Hebu punguza mdomo basi Shufaa.
We tulia, namwambia ukweli upo. Inabidi utulie.
Hivi una mdomo mdomo sana eh?
Ndio na mdomo sana, ndio maana nikakwambia.
Hivi unavyojiona unaniweza eh?
Ndio maana nikakwambia nakuweza. Sasa unaniambia.
Jamani.
Au unamtaka Kikoti?
Hapana jamani, basi Aisha jamani.
Kamchukue basi. Kamchukue basi.
Jamani, Aisha shuleni hapa.
Sasa unatakaje? Unadhani mimi nakuogopa wewe?
Wewe Shufaa.
Na nishakuona unaniingilia ingilia sana eh?
Kwa kitu gani mpaka mimi nikuogope?
Siku ile nimekukuta pale unaniongelea.
Ndio nishakwambia.
Nishakuona unanifuatilia sana.
Nisikie. Kama nilivyokuambia, hii hali dada yako akija kujua kama mimi ndo niliyekupa ujauzito, utakuwa ni msala. Si unanielewa? Yaani litakuwa ni tatizo, hawezi akanielewa hata kidogo. Kwa mimi ninachokiona hapa, wewe fanya mchakato tu, yule dogo yule wa shuleni yule anayejipendekeza pendekeza yule, kama vipi, msukumie msala.
Nini?
Hivyo ninavyokuambia, fanya hivyo.
Mimba yako nimpe mtu mwingine?
Unavyomsukumia msala haina maana ya kwamba ndo umempa mimba moja kwa moja. Wewe si ndo unaujua ukweli kwamba ujauzito ni wa nani? Kwa hiyo fanya hivyo ili kuepuka ule msala, ili dada yako asijue kama mimi ndo nimekupa ujauzito wewe. Si unanielewa? Ina maana kama ni mazingira ya pesa na nini na nini, usijali, mimi nitakuzingatia kila kitu fresh, nitakuwa nakupa pesa nini fresh. Ila uhakikishe tu ule msala mimi uniepuke.
Sawa.
Ili isije kuleta shida kwa dada yako.
Haya, mimi naenda.
Sawa eh? Jitahidi ufanye. Asante. Okay.
Wote nimepata malalamiko yenu. Wewe unanyoa kama askari. Hapa ni shuleni, unanyoa kama askari. Hii shule ya baba yako?
Hapana.
Shule ya shangazi yako?
Hapana.
Shule ya bibi yako?
Hapana.
Shule ya rafiki yako?
Hapana.
Sasa kwa nini unanyoa hivi? Hii umenyoa style gani hii? Hii inaitwaje?
Denge.
Denge. Kwa hiyo style inaitwa denge, si ndio? Yaani shule umegeuza ya baba yako au ya shangazi yako?
Hapana.
Kwanza unaongea na mimi, hebu tena chini. Kamata chini, kamata chini. Wewe unataka kuwa mtiifu, unaleta upumbavu. Unatakiwa ujiheshimu. Umesikia? Ndio. Hii shule sio baba yako. Hii sio ya shangazi yako. Umeelewa?
Wewe simama juu. Iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa? Hii shule ya serikali, jinga wewe. Wazazi wako wanahangaika na karo, wako na kulipia karo, wewe unacheza. Unacheza cheza. Jinga wewe. Ondoka. Nenda. Wewe. Wewe ndio mtaalamu wa mapenzi hapa shuleni, si ndio?
Hapana teacher.
Ila
Nimekuja kusoma.
umekuja kusoma wewe? Taarifa zako mimi ninazo.
Hapana teacher, wanakuwa wananisingizia.
Hivyo Kikoti atakupa nini wewe? Dada yako anahangaika kwa sababu yako. Lakini wewe unaendekeza mapenzi.
Teacher, wanakuwa wananisingizia kwa sababu wanaona na perform vizuri kwenye masomo yangu.
Wanakusingizia una perform vizuri, si ndio?
Ndio.
Subiri. Merina. Merina, mtihani uliopita ulipata 0. Division 0. Kwa nini? Hivi huyo Kikoti atakupeleka wapi wewe? Atakusaidia kitu gani Kikoti? Kwani taarifa zako sina? Huyo Kikoti huyo atakwenda kufungwa gerezani miaka 30 jela.
Ndio teacher.
Geti naliona kabisa la jela linafunguliwa, Kikoti anazama ndani. Namuona. Kwa nini usisome? Utimize ndoto zako? Wewe, iwe mwanzo na mwisho.
Sawa teacher.
Ah, ondoka. Chenzi kabisa.
Umeona kicha alikuja?
Bonge la pisi. Ah, wana pisi, ukisikia pisi ndio ile pale sasa. Pisi imetulia.
Yule mwalimu bwana kweli ni mzuri.
Yule mzuri.
Sawa eh? Lakini sasa
Kwani kuwa na watu wawili dhambi bwana? Watu wawili sio dhambi. Alafu Melina yule pisi kama yule mimi nakuwa nao la nini? Sasa hivi namweka pembeni, sasa hivi nakuwa na madam.
Acha kuzingua, acha kuzingua bwana.
Karibu.
Asante. Nimekuja kuulizia ile swala ambalo nilikuambia siku ile. Sijui umeamua nini? Nilikwambia nina mimba yako. Sijui umechukua maamuzi gani? Sijajua umeamua nini.
Yaani mpaka sasa hivi sijui hata niamue nini.
Kikoti. Una wazo ama ushauri?
Wazo gani?
Kama tukifanya liwazo. Mbona itakuwa sawa. Hivi unaonaje Melina akaenda kutoa mimba? Kwa sababu kesi ya kumpa mwanafunzi mimba miaka 30 jela. Je, upo tayari kukaa jela miaka 30? Kumbuka hapo ulipo una ndoto zako nyingi hujatimiza bado. Je, unatimiza na kupo jela? Kateni.
Lakini vipi kwenye kutoa mimba siwezi kupoteza maisha?
Hapana bwana, huwezi kufa Melina, ufi.
Mimi nadhani wazo alilotoa rafiki yangu ni zuri sana. Nenda kaitoe hii mimba. Au uko tayari mimi kukaa jela miaka 30? Mimi naomba utoe hiyo mimba please.
Mimi bana na shangazi yangu ambaye ni fundi mitishamba hii, Dr. mitishamba hii. Huyu atatusaidia kumtoa Melina mimba hii. Ni siku hii. Utaongea na mzazi wako nyumbani ama utaongea na mzazi nyumbani? Jamani, tunaombeni ruhusa, kuna simu tunaenda ya shule. Tu watu watatu. Sisi ambaye sisi ndo wakubwa wa shule, kwa hiyo tunaenda kuna elisha, yani tukienda kule sisi tumetoka lia ya shule huku, kwa hiyo haina shida. Ili tuweze kupata safari ya kwenda toa hii mimba, ndugu wangu utapotea.
Okay. Vipi kuhusu swala la pesa? Melina, mimi naamini ukimshawishi dada yako akupe pesa itakuwa ni rahisi sana. Lakini mimi sidhani kama wazazi wangu watakuwa na hiyo pesa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Naenda.
We mama Ashura. Kwani vipi pesa yangu mpaka leo kimya? Pesa yangu ndio ya mkaa mpaka leo kimya. Inaisha wiki tena hii. Mimi napata wapi tena pesa ya kuchukulia mkaa mwingine? Wewe unaona biashara yenyewe hii ndogo. Kwa biashara gani nilokuwa nayo nakaa nayo pesa siku zote hizo? Ah, naomba pesa yangu bwana. Mimi nataka nikanunue mkaa kesho. Ah. Haya, mtume hata mtoto wako sasa hivi aniletee. Watu wengine hata kukopesha shida. Ada.
Oh.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Ah, niambie mdogo wangu.
Mkuu akanituma mkao nikopeshe.
Hivi huyu mamako mkubwa ana akili mzuri kweli? Kwa nini akutume wewe na wakati wewe inajulikana kabisa una matatizo ya macho? Kwani Shania hayupo?
Yupo.
Sasa kwa nini akakutuma wewe? Sikiliza nikwambie. Kamwambie hivi. Mwenyewe amesema hakopeshi mkaa, nenda kamwambie hivi. Hakopeshi. Sina mkaa kumkopesha.
Haya.
Dada, shikamoo.
Marahaba. Ah, vipi? Mbona mapema leo? Unanistaajabisha.
Imetokea dharura shule.
Dharura gani?
Tumechaguliwa wanafunzi baadhi tunaenda tour. Kwa hiyo tumeruhusiwa kwamba tuje nyumbani kwa ajili ya kujiandaa, kesho tunaenda tour.
Mbona ghafla hivi? Yaani nashindwa kuelewa. Unajua? Hivi unajua hivi vitu vinatumia pesa? Wanavyokupeni taarifa tu hivi haraka haraka, unafikiri mimi hela ninakuwa nayo ndani? Ilibidi wakupeni taarifa kabla.
Mimi nimeoji. Ila madam kanikata jicho hilo dada. Ona mdomo mdomo ni tushasema mnaenda tu afu unaongea ongea. Nendeni huko wazazi wenu. Kabi nikae kimya.
Haya sawa, nitakupatia.
Ah dada, nipo ndani.
Haya. Wewe. Sogea kwanza. Vipi nyie, mbona nawaona?
Tunatoka shule.
Kwa nini hamjaenda?
Wapi tena?
Wapi?
Melina kaja nyumbani, kaja kuniaga na kuniomba pesa. Ameniambia wanaenda tua, kuna wanafunzi mmechaguliwa, baadhi mnaenda tua. Ndio maana nakuuliza, kwenye hao walochaguliwa nyie hamupo?
Tua gani? Pale shuleni hakuna tua yoyote wala hakuna wanafunzi wowote waliosafiri. Sasa sijui tua gani.
Kwa hamna tua.
Pale shuleni hakuna tua yoyote ile. Wala hakuna mwanafunzi yoyote ambaye amesafiri.
Sasa basi, pale shuleni hayupo Kikoti, hayupo Lama pamoja na Mailina. Wote haonekani. Na pale shule hakuna tua yoyote. Na huyo Kikoti huyo Ana mahusiano na Melina.
Vipi? Yaani huyu Kikoti huyu? Kikoti mtoto wa mama Kikoti. Ana mahusiano na mdogo wangu mimi.
Melina.
Melina.
Ndio.
Sawa. Asanteni kwa ushirikiano.
Wenyewe. Karibu. Asante. Salama kwema? Kwema vipi? Safi, karibu. Vipi shoga yangu, mbona leo nakuona kama umekuja huko sawa, uko serious sana. Vipi?
Utajua tu. Mwanao Kikoti yuko wapi?
Kikoti? Kikoti ameniaga, ametoka hapa na siku ya tatu hayupo.
Amekuaga ameenda wapi?
Ametoka kishule. Wanaziara na siku wametoka kishule.
Sasa sikiliza nikwambie. Hapa nilipo huu mguu unavyouona natoka zangu shule. Lakini humo njiani nimekutana na baadhi ya wanafunzi. Nimewauliza nyie vipi? Hamjaenda? Wananiuliza kwenda wapi? Nikamwambia nyie hamjaenda tua, maana Merina amekuja kuniaga kwamba wanaenda tua. Je, nyie vipi? Na amesema safari ya wanafunzi wote. Kaniambia hakuna cha wanafunzi kwenda tua wala wapi. Lakini shule kuna wanafunzi watatu hatuwaoni. Akiwemo huyo mwanao Kikoti, ndo na huyo mdogo wangu mimi na huyo Rama rafiki yake. Na inavyosemekana huyo mwanao ana mahusiano na mdogo wangu Melina.
Mahusiano tena?
Sasa sikiliza nikwambie, nimekuja kiustaarabu tu. Mwambie mwanao, kaa naye chini, muelekeze. Hiyo michezo yake ya hatari anayocheza na mdogo wangu. Akija akipata ujauzito tutaelewana vibaya. Maana hiyo ni mada nyingine kabisa ameianzisha.
Mbona kubwa kuliko?
Yaani mimi mdogo wangu namhangaikia asome, afu yeye analeta ujinga ujinga wake. Yaani achezee vitu vingine, achezee vitu vingine, sio kwenye upande wa mdogo wangu kumharibia masomo. Hapo ndugu yangu hatutaelewana. Kaa naye chini mwanao muelekeze. Nimeshamaliza. Nikija hivi mama, sio hivi.
Mbona ananitafutia balaa mimi jamani? Maisha yangu mwenyewe anayajua. Sina mume mimi humu ndani. Nahisi mwenyewe msela nimewalea kwa shida jamani ya watoto, lakini mbona analetea balaa mimi jamani huyu mtoto? Hivi anajua swala la wanafunzi ni miaka 30 jela jamani huyu mtoto huyu. Mungu wangu jamani jamani jamani.
Yaani hata siamini. Okay, tunafanyaje? Tushakuwa katika hali kama hii. Kumbuka wewe ndio uliniambia kwa utaniepusha na miaka 30 jela, lakini leo umeamua kunifunga maisha. Hivi mimi nikutazama usoni kweli kwa amani?
Kikoti, ni uso wakati wa kulomiana. Sio kulomiana huu.
Maisha yangu yote mimi nitakuwa gerezani. Kweli mimi nakukaa na kutazama. Okay, lete plani nyingine ya kijinga ambayo naweza nikaifanya. Kwanza njaa inaniuma. Why?
Kwanza mimi siamini kwanza kama yule Melina amekufa. Siamini, yani hapa siamini kabisa yani. Siamini. Na pia tumefanya vibaya kukimbia.
Unataka mimi niende jela wewe ukae uraiani, si ndio? Yaani huamini aliyetuambia kuwa Melina amekufa, sio?
Mimi siamini.
Na tunadanganywa. Unataka kusema tunadanganywa? Aliyetuambia hana akili timamu. Naomba unisikilize. Kama una idea zako za kijinga, wewe lete hiyo idea tu tuifanyie kazi. Mimi najua una idea za kipumbavu, lete hiyo tuifanyie kazi. Tujue jinsi gani tunatoka mpolini.
Maisha yao kapo ni utoka lini?
Ha? Wewe ndio umeataka. Usiniulize tunakaa hadi lini, wewe ndio umeataka Lama.
Njaa inaniuma. Mama nyumbani hayupo. Nichukua angalau msosi uje nao.
Wiki nzima uonekani, ulikuwa wapi Kikoti? Unakuja unanyatanyata, unakuja kuchukua chakula humu ndani. Naongea nawe Kikoti, ulikuwa wapi? Umekuja umeingia ndani umeniibia chakula, ulikuwa wapi wiki nzima? Naongea nawe Kikoti. Hivi wewe mtoto unanisikia? Una akili timamu kweli wewe? Naongea na wewe. Hivi wewe mtoto wewe, una nini wewe? Unataka kunichanganya akili yangu mimi? Sasa hivi nishavurugwa na maisha. Wewe mtoto, wewe. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Una nini wewe? Wewe mtoto wewe. Hivi unatania?
Nasema
Nimekulea kwa shida sana wewe. Nimepata shida maisha yote kukulea wewe. Nakupeleka shule unaleta ujinga. Aya, niambie ulikuwa wapi? Ongea na wewe. Unasema usemi? Nakuuliza unasema usemi?
Nasema mama, nasema.
Naomba uongee. Ulikuwa wapi? Una mahusiano na Melina, si ndio? Nakuuliza una mahusiano na Melina? Au sema. Una mahusiano na Melina? Au yuko ongea nini? Ni nyongo hizi nyewe. Uje kuongea. Uje kusema. Uje kusema nakuuliza. Uje kusema. Una mahusiano na Melina? Kuongea. Wewe.
Nasema.
Pumbavu wewe.
Ni kweli mama, nina mahusiano na Melina.
Yaani wewe mtoto, yaani mtoto Mungu wangu. Yaani ungejua mimi nakulea una baba hapa, mimi nahangaika kula yako, soma yako, unaletea leo bado unaletea majanga mimi wewe. Jamani.
Na nilipokuwaga tumeenda tua, nilikuwa nakudanganya. Tulienda kwa ajili ya kutoa mimba.
Bado unaleta majanga makubwa makubwa. Mungu wangu jamani, mtoto mbona unatafutia matatizo mimi jamani?
Na katika harakati za kutoa mimba Melina amepoteza maisha.
Samahani lakini kwa hichi nitachokwambia.
Vipi tena?
Ni kweli mwanangu Kikoti aliondoka na mdogo wako Melina. Waliondoka huko sijui hata sehemu gani. Walienda sijui wapi kutoana mimba.
Mimba? Mimba tena?
Ndio hivyo ninachokwambia. Lakini samahani, samahani sana. Kibaya zaidi Baada ya kufanya lile tukio la kutoa mimba, mdogo wako Merina alipoteza maisha hapo hapo. Samahani. Najua unaumia, lakini tutajua tunafanyaje kuhusu hili kusolve hili tatizo. Pole. Pole. Tutajua tunafanyaje kusolve tatizo.
Hapana, namtaka mdogo wangu. Wako namtaka mdogo wangu.
Samahani dadake Melina. Dadake Melina.
Namtaka Melina mdogo